Mi nanyoosha maelezo, hata kama of course ukinyoosha maelezo unakosa hela. Sasa si unashindwa kuwapiga. Bana, ukinyoosha maelezo unakosa hela. Yaani ukinyoosha maelezo unakosa hela. Uongo ndo maisha.
Uongo?
Uongo ndo maisha. Yaani dunia ya leo, uongo ndo maisha.
Wewe ni mtumishi wa Mungu, hebu tupe ufafanuzi, kwenda kutembelea makaburi kuna madhara yoyote ama kuna dhambi yoyote?
Kwanza jambo la msingi ambalo watu wanapaswa kulielewa, mimi mwenyewe huwa naenda makaburini. Kaburi la babu yangu huwa nakwenda pale, nikifika pale piga saluti pale, nasafisha vizuri, namwaga maji, then naongea naye. Sio dhambi kwenda makaburini. Na ndio maana dunia inataka mtu kama mimi mwenye kichwa kigumu, ili niweze kuwatoa tongotongo watu kwenye macho, tongotongo za dini zilizowafanya kuwa vipofu wakashindwa kuona nini ambacho. Imagine brother, wewe mama yako ametangulia mbele za haki, dini inakwambia usiende kwenye kaburi lake. Imagine baba yako mzazi, wewe unaniangalia sasa hivi kupitia channel hii ya PTV Tanzania, channel bora kabisa. Baba yako mzazi ambaye ndo kasababisha wewe uwepo duniani, mtu anakuambia usisogelee kaburi lake. Mama yako, mama yako mdogo, bibi yako, babu yako, mtoto wako. Imagine, yani inahitaji kurogwa sana kwenye, yani inahitaji kutengenezwa sana katika ubongo wetu mpaka kuwa mjinga kiasi hicho kwamba watu wako waliokuleta duniani unawadharau eti kisa dini.
Bwana huyu ameshafariki bwana,
Huyu ameshafariki, wafu wazike wafu wenzao hivi na hivi. Mimi siwezi kumkana mama yangu kwa sababu ya dini, mimi siwezi. Kwa sababu tukisoma hiyo dini, makaburi yanaheshimika. Hizi dini zimetoka kwa wenzetu huko. Nenda Israeli ukaone makaburi yalivyopangana. Masafi, unaweza tu ukalala. Nenda Marekani, wengine huko Marekani wananiangalia sasa hivi. Hakuna kaburi na majani Marekani, hakuna. Makaburi ni masafi na yanamwagiwa maji, yanasafishwa, napigwa deki. Yaani ni kitu kinachoheshimiwa. Wanakuja wanaweka maua juu pale wakiwakumbuka ndugu zao. Mama yangu wa Rwakatare pale, Mama Bishop Dr. Gertrude Rwakatare. Hakuna asiyemjua katika nchi. Na alikuwa mbunge, si ndio bwana, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiongozi kabisa, na ni askofu. Na ana makanisa mengi nchini. Ingia pale kanisani uone kanisa, kaburi liko wapi? Kaburi liko ndani ya kanisa, kwenye compound ya kanisa. Unaliona kaburi la Mama Rwakatare lile pale, ndio unafanyaje? Ndio unaingia kanisani.
mama kalala.
Mama kalala pale, watu wanaingia kanisani. Sasa kama Mama Rwakatare kalala pale, kuna ubaya gani na mimi IPM nimfuate mama yangu pale Iringa, nikasafishe kaburi lake na mimi niseme mama pumzika, au nimekumisi, mbona unitokee, tuongee, tupige story.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania. Bwana, mbele yako ni mtumishi wa Mungu Prophet IPM, lakini pia yeye ni mwenyekiti wa wanaume Afrika, au sio bwana? Nimefika hapa nipige naye story kidogo, na imani kabisa mtazamaji ulikuwa umemiss Prophet IPM ndani ya kipaza cha PTV Tanzania. Nitazungumza naye hapa nini kilisababisha ukimya wake tangu afanye kikao cha wanaume tarehe 2 mwezi wa 4 mpaka leo kipaza hiki kilikuwa bado hakijamfikia. Je, labda kuna nini kilitokea? Lakini pia nitamuuliza swali kwamba kwenda kwenye makaburi ni dhambi? Lakini pia nitamuuliza swali kuhusu harakati ambazo zinaendelea kwa sasa hivi kama mambo ya Konki Master juzi alichokifanya pale kwenye miaka 30 ya Bongo Flava. Ni imani wengi mliona sehemu ambayo Prophet IPM alifanya kikao cha wanaume ndio sehemu hiyo hiyo ambayo Konki Master alisimama katukana. Kwa hiyo bwana Prophet IPM mtazungumza hapa, lakini pia nitamhoji kuhusu kinachozungumzwa kwenye mitandao. Kuna watu wanamtukana bilionea Saad Lugumi kwamba yeye ndio anahamasisha si mambo ya maandamano si na nini, vijana kuwa wanaharakati na vitu vingine. Kwa hiyo Prophet IPM atazungumza mambo mengi ndani ya PTV Tanzania. Mheshimiwa Prophet IPM, mtumishi wa Mungu wa huduma ya Embassy of God for All Nation, Shalom.
Shalom peace bwana. Asalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu, watazamaji wa PTV Tanzania. Kwa kweli mimi mwenyewe nilimisi sana kuweza kuwepo katika channel hii. Ni muda mrefu sana tumepoteana, kama miezi 4 hivi. Lakini sasa tutulie kwenye channel ya PTV Tanzania ili sasa tuanze kupakua knowledge za kutosha Katika chaneli hii. Yes.
Bwana, hongera kwanza, ulifanya kikao cha wanaume vizuri kabisa. Nondo zilikuwa sio za nchi hii. Lakini pia tulimuona DC wa Kisarawe, Magoti.
Mzee wa Mpweche Mpweche. Anaitwa mzee wa Mpweche Mpweche. Mheshimiwa DC. Safi kabisa. Yes.
Zile nondo sio za mchezo.
Ni kikao cha wanaume. Ni project kubwa sana ambayo imesajiliwa kwa mujibu wa sheria. Kwa sio jambo tu la midhaa ambalo watu utawakusanya wanaume kama vile alafu uje uambie vitu vya kitoto vitoto. Lazima yani nondo zishushwe pale na mtu I feel proud kweli, hakika hiki ni kikao cha wanaume kama jinsi ambavyo ndugu mwandishi wa habari uliona watu wametoka mataifa mbalimbali pale. Watu wametoka Kenya, watu wametoka Congo DRC, watu wametoka Uganda, watu wametoka Burundi, watu wametoka Zambia, watu wametoka Marekani, watu wametoka Malawi, watu wametoka mataifa. Yani ndio maana sio mwenyekiti wa wanaume Tanzania, ni mwenyekiti wa wanaume Afrika.
Wewe ni mtumishi wa Mungu, hebu tupe ufafanuzi, kwenda kutembelea makaburi kuna madhara yoyote ama kuna dhambi yoyote?
Kwanza jambo la msingi ambalo watu wanapaswa kulielewa, mimi mwenyewe huwa naenda makaburini. Kaburi la babu yangu huwa nakwenda pale, nikifika pale piga saluti pale, nasafisha vizuri, namwaga maji, then naongea naye. Sio dhambi kwenda makaburini. Na ndio maana dunia inataka mtu kama mimi mwenye kichwa kigumu, ili niweze kuwatoa tongotongo watu kwenye macho, tongotongo za dini zilizowafanya kuwa vipofu wakashindwa kuona nini ambacho. Imagine brother, wewe mama yako ametangulia mbele za haki, dini inakwambia usiende kwenye kaburi lake. Imagine baba yako mzazi, wewe unaniangalia sasa hivi kupitia channel hii ya PTV Tanzania, channel bora kabisa. Baba yako mzazi ambaye ndo kasababisha wewe uwepo duniani, mtu anakuambia usisogelee kaburi lake. Mama yako, mama yako mdogo, bibi yako, babu yako, mtoto wako. Imagine, yani inahitaji kurogwa sana kwenye, yani inahitaji kutengenezwa sana katika ubongo wetu mpaka kuwa mjinga kiasi hicho kwamba watu wako waliokuleta duniani unawadharau eti kisa dini.
Huyu ameshafariki bwana,
Huyu ameshafariki, wafu wazike wafu wenzao hivi na hivi. Mimi siwezi kumkana mama yangu kwa sababu ya dini, mimi siwezi. Kwa sababu tukisoma hiyo dini, makaburi yanaheshimika. Hizi dini zimetoka kwa wenzetu huko. Nenda Israeli ukaone makaburi yalivyopangana. Masafi, unaweza tu ukalala. Nenda Marekani, wengine wako Marekani wananiangalia sasa hivi. Hakuna kaburi na majani Marekani, hakuna. Makaburi ni masafi na yanamwagiwa maji, yanasafishwa, napigwa deki. Yaani ni kitu kinachoheshimiwa. Wanakuja wanaweka maua juu pale wakiwakumbuka ndugu zao. Wakatoliki wanasala kabisa ya marehemu. Sasa vitu kama hivi vya kijingajinga, na lazima tupatikane watu kama sisi ambao tunaamua kwamba liwalo na liwe, ukweli utafanyaje, tutauzungumza. Ndugu mwandishi wa habari, maaskofu wa Katoliki wanazikwa ndani ya kanisa. Hii inaieleza dunia leo kwa sababu sio dhambi, kwa hiyo sio kitu kibaya. Hakuna Mkatoliki mimi atanibishia katika hili. Hakuna Mkristo atanikatalia kwamba maaskofu hawazikwi ndani ya kanisa. Maana yake unasali na mzimu wa nani? Wa askofu ndani ya kanisa. Sasa kuna shida gani mizimu ya babu zetu kuifanya, kuiomba baraka? Kuna shida gani? Mama yangu wa Rwakatare pale, Mama Bishop Dr. Gertrude Rwakatare. Hakuna asiyemjua katika nchi. Na alikuwa mbunge, si ndio bwana, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiongozi kabisa, na ni askofu. Na ana makanisa mengi nchini. Ingia pale kanisani uone kanisa, kaburi liko wapi? Kaburi liko ndani ya kanisa, kwenye compound ya kanisa. Unaliona kaburi la Mama Rwakatare lile pale, ndio unafanyaje? Ndio unaingia kanisani.
mama kalala.
Mama kalala pale, watu wanaingia kanisani. Sasa kama Mama Rwakatare kalala pale, kuna ubaya gani na mimi IPM nimfuate mama yangu pale Iringa, nikasafishe kaburi lake na mimi niseme mama pumzika, au nimekumisi, mbona unitokee, tuongee, tupige story, au nipe maelekezo yoyote juu ya familia na kadhalika.
Umezungumza kuhusu kutokea. Kuna baadhi ya wachungaji utasikia bwana, ukiota ndoto umetokewa na mama yako aliyefariki ama baba yako aliyefariki, huo ni mzimu, ukemee haraka sana.
Utaki kuukemea, yani utakuwa ufurahie mama yako kaja. Ndoto hujioteshi, ndoto unaota. Sasa mimi sina uwezo wa kuizuia ndoto, na ndoto anaileta Mungu. Unaelewa vizuri?
Yesu siku moja alikuwa anasali juu ya mlima, aliwachukua Petro na Yohana na Yakobo akapanda juu ya mlima kwenda kusali.
Ni watu watatu.
Watatu. Walipofika juu ya mlima, ghafla wakatokea manabii wa kale. Wa kwanza Musa, wa pili Elia. Sasa watu wameshaondoka jamani. Sasa mbona wanatokea tena?
Hao walishakufa.
Walishaondoka. Musa, Elia hawa ni watu wa zamani walishagaondoka. Sasa wanarudi nini tena kumtokea Yesu? Si mizimu ya Musa na Elia hiyo inamtokea Yesu tena. Sasa kuna shida gani mimi mzimu wa babu yangu ukinitokea? Kuna shida gani mama yangu akinitokea kwenye ndoto au baba yangu akinitokea kwenye ndoto? Au babu yangu akinitokea kwenye ndoto? Kuna shida gani babu yangu pale Tarime akinitokea mimi? Yaani nini kinapotea, nini kinaharibika? Ndugu mwandishi wa habari na Watanzania na Waafrika, maana PTV Tanzania sio TV ya, sio television ya Tanzania. Hii ni television inaangaliwa na watu duniani kote. Nenda kwenye kaburi la mama yako, nenda kwenye kaburi la baba yako, nenda kwenye kaburi la babu yako, sio dhambi. Mimi IPM na kutoa matongotongo leo, nenda kwenye makaburi ya wazazi wako, sio dhambi. Yaani mtu anakufa jana, leo tayari mbaya, na ni mama yako mzazi. Lazima akutokee kwa sababu anataka kukuambia vitu. Yeye hajafa, ni bodi tu imeoza, roho ipo. Waislamu wote wanaelekea Maka. Kwenye nini?
Kuna kaburi la Mtume,
Unatetemeka kwenye kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kibla, hakuna msikiti unatengenezwa bila kuelekea Maka, kwenye kaburi. Wakristo sisi tunakwenda wapi? Israeli, kwenye kaburi la Yesu, kaburi la Petro, kaburi la Matayo.
kuna kaburi la Yesu.
Leo asubuhi nilikuwa namuona Joe Lagwa, yule mwimbaji wa nyimbo za Injili, yuko Israeli kule, anaelezea hapa sijui hivi, hapa ndo kaburi, hapa sijui, wanaelezea, wanaenda Israeli kuangalia makaburi.
Kwa nini tuone makaburi ya?
Sasa kwa nini tuyape thamani makaburi ya Israeli, tusiyape thamani makaburi ya Makambako? Tusiape thamani makaburi ya pale Bukoba, tusiape thamani makaburi ya Kilimanjaro, Moshi, tusiape thamani makaburi ya Mtwara, tusiape thamani makaburi ya Zanzibar. Kwa nini? Kwa nini tuyape thamani makaburi ya watu wa dini, alafu ndugu zetu sisi waliotuzaa wahalisi tunawakataa? Inabidi ufunguke, usikie maneno magumu kama haya IPM, ufunguke. Na ndio maana vitu vingi tunavikosa vya baraka kwa sababu tunawakataa ndugu zetu wenyewe. Yes.
Lakini niliona pia kuna jamaa moja, kuna jamaa alicomment kwenye Instagram yako akasema kwamba Prophet IPM, kitu ambacho huu unahubiri kanisani ni Biblia ama ni maneno yako mwenyewe?
Mimi nahubiri Biblia. Kwa sababu haya makaburi yote ninayozungumzia hapo kwenye Biblia. Namzungumzia Yesu ni Biblia. Namzungumzia Ibrahimu ni Biblia. Isaka ni Biblia. Hakuna nabii ambaye hakudili na makaburi. Kila mmoja alidili na makaburi. Waliheshimu makaburi ya manabii, makaburi ya ndugu zao. Watu wanapenda makaburi yao. Unaona wewe? Na kuna makabila hapa Tanzania hawataki ndugu yao azikwe kichochoroni, wanataka ndugu yao akazikwe kwao. Ili watoto, mimi nimemzaa mtoto wangu, naambia umeona ili kaburi la mama yangu hii, kwa ni bibi yake. Anajua huyu ni bibi kalala hapa. Ningekuwa kiongozi ninayesikilizwa hata marais wa Tanzania, nisingekubali kila mmoja azikwe anavyotaka. Yaani viongozi wa nchi wakubwa wote wana sehemu yao maalum ya kuzikiwa, viongozi. Alafu mwisho wa siku mnawachukua raia hawa wanakwenda kutembelea pale kama vile nani, kwamba hawa ndio viongozi, huyu alikuwa fulani, huyu alikuwa fulani, huyu alikuwa fulani. Wenzetu wanafanya hivyo kwa gharama kubwa sana kuyalinda makaburi na kuyaheshimu makaburi yao.
Unapoona baadhi ya watumishi wa Mungu wanasimama kwenye madhabahu zao na kuzungumza kwamba bwana Prophet IPM tunamuona kama ni mtumishi ambaye kama anazungumza vitu ambavyo sisi kama tunawaficha watu, afu yeye anazungumza yani kama kuna vitu, kama kuna ukinzani fulani hivi.
Sasa unajua duniani kila mmoja na mission yake. Mimi ni bora niwe na watu 10 ninaoweza kuwasaidia. Narudia tena, mimi ni bora niwe na watu 10 ninaoweza kuwasaidia. Narudia kwa mara ya tatu, na mwenye akili atanielewa nini ninachokimaanisha. Mimi ni bora niwe na watu 10 ninaoweza kuwasaidia kulikoni kukusanya watu milioni 2 ambao siwezi kuwasaidia.
Wana kijiji mimi
Unaelewa vizuri? Kwa sababu target hapo ni wewe ufaidike, target sio watu wasaidike. Kwa hiyo kila mmoja anaitwa na Mungu, ana target yake. Sasa mi target yangu sio kuongea uongo. Mi target yangu sio kudanganya watu. Nafuatiliwa bro na watu sasa hivi zaidi ya bilioni 5 duniani kote.
nakubali kwamba IPM
Wanamuelewa IPM bilioni 5. Sasa ningekuwa na kiburi si ningevimba bros. Unaelewa vizuri? Lakini sio Sitaki siku nikianguka sababu ndaanguka tu. Yala bal tuthiruna al-hayata dunya wal ningeshangaa interview iishe bila aya kidogo. Inna hadha la fi suhufin ula suhufi Ibrahim wa Musa. Tunapita hii dunia. Kwa ipo siku IPM kaanguka, dunia iseme hakika huyu jamaa alikuwa msema kweli, na wako wanaojua huyu IPM ni msema kweli. Kwa mimi sitaki kufanya dini kama kichochoro cha kufanyaje, cha kudhulumu watu, kulaghai watu, no. Mimi nanyoosha maelezo, hata kama of course ukinyoosha maelezo unakosa hela. Sasa si unashindwa kuwapiga. Bana, ukinyoosha maelezo unakosa hela. Yaani ukinyoosha maelezo unakosa hela. Uongo ndo maisha.
Uongo.
Uongo ndo maisha. Yaani dunia ya leo, uongo ndo maisha. Wanaosema kweli ni asilimia zaidi ya 20 tu. Asilimia iliyobakia zote ni uongo. Maisha ni uongo. Sasa ukianza kunyoosha maelezo ndio hivyo unaamsha chuki. Unaona bwana, unaamsha ugomvi kwa watumishi wenzio. Watu wengi wapendi ukweli kwa sababu si unajua unauma ukweli, ukweli una process, ukweli una gharama, ukweli unachukua muda mrefu, ukweli yani ni kitu kizuri ambacho kina gharama kubwa sana. Sasa wengi hawataki huko. Kwa hiyo ndio maana lazima watanipinga na mimi nakubaliana tu na kupingwa kwa sababu kupingwa ni moja ya maisha pia. Yes.
Kupingwa ni moja ya maisha, lazima mtu apingwe ili mambo yaende.
Kabisa kabisa.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.